Hello, mambo vipi? Mambo ni aje ni aje? Hope uko poa kabisa. Mimi naitwa Jen Viva na hii ni Wabobezi TV. As we know kwamba sasa hivi tuko kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya, kwa maana ya kwamba tuko kwenye msimu wa holiday. Merry Christmas and Happy New Year. Tumebakisha siku chache tu kwenda kusherehekea siku ya Christmas, lakini pia tumebakisha siku chache kuweza kumaliza mwaka 2024 na kuingia 2025 katika mashangilio makubwa zaidi. Lakini kama tunavyofahamu kwamba kunakuwa kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaendelea kwenye msimu huu wa holidays. Watu wanasafiri nchi tofauti tofauti kwa ajili ya holidays, watu wanarudi makwao, wanarudi nyumbani kwao kwa ajili ya kuweza kusalimia ndugu jamaa na marafiki, lakini pia watu wanaweza kuenjoy na familia zao, wanakutana, wanajumuika pamoja, baba, mama, watoto, ndugu jamaa na marafiki, wanakutana pamoja kwa ajili ya kuenjoy msimu wa holiday. We all know kwamba tunafanya kazi mwaka mzima and kipindi pekee cha kuweza sisi kuweza kujumuika na ndugu zetu na familia yetu basi inakuwa ni wakati wa mwezi wa 12, mwezi Disemba, ambapo sasa ndio unakuwa mwezi wa bata kidogo kupumzisha kichwa na vitu vingine vinavyoendelea. Na hii imedhihirishwa moja kwa moja na star muziki wa Bongo Flava Harmonize aka Konde Boy, ambaye hapo yeye ameamua kuchukua familia yake, watoto wake Zuu pamoja na Nova, kuwapeleka sehemu na kwenda kupiga nao picha ya Christmas wakiwa wamevalia zile nguo za Santa, lakini pia wakiwa wamevalia kofia za Santa, zile kofia za Christmas, lakini pia wakiwa pembeni na mti wa Christmas wakiwa wanaenjoy na familia tu. Kama ninavyokuambia kwamba huu ni mwezi wa bata, na ni kweli ni mwezi wa bata, ni mwezi wa kuenjoy, na ndio maana unamuona hapo Harmonize akiwa anaenjoy sana sana na familia yake, wakiwa wanafurahi pamoja na familia yake kwa ujumla kuhusiana na msimu mzima wa Christmas. Ni msimu wa kupeana zawadi, kwa kupongezana kwa ajili ya kuupiga mwingi tangu January mpaka Disemba, ujue kwamba umeupiga mwingi sana. Ndio maana Harmonize yuko pamoja na familia yake. Unafahamu kwamba Harmonize amekuwa akimpenda sana binti yake Zuu, lakini pia binti yake Nono amekuwa akimpenda sana. That's why hata amekuwa akiwachukua akiwapeleka maybe supermarket kwenda kuenjoy, akiwapeleka kwenye swimming pool kwenda kuogelea, akiwapeleka sehemu tofauti tofauti za burudani, kwenye bembea, kubembea na vitu vingine kama ambavyo unaviona hapo. Mimi naitwa Genevieve Viva, lakini pia nataka nikuulize wewe mtazamaji wa Wabobezi TV, mpaka sasa hivi kuna zawadi yoyote ambayo mpaka sasa hivi umeshapokea, ama kuna hata angalau ahadi ambao umeshapokea kwamba utatolewa out, maybe utapelekwa ukweni, au maybe utapelekwa nchi za nje kwa ajili ya kuenjoy, ama upo kama mimi? Nijibu kupitia comment section hapo, na mambo mengine yatakuwa fresh kabisa.